Waluhya oye!
Oye.
Hiyo sauti iko sawa. Naanza kwa kujiintroduce kwanza Waluhya.
Waluhya oye!
Oye!
Waluhya oye!
Oye!
Mimi kwa majina naitwa Mbaya Lavuna na mimi najivunia kuwa Mluhya na sibahatishi. Kitu ambacho tunataka tuseme cha kwanza, sisi kama Waluhya ambao tulimpenda sana Sakaja, tukajitoa, tukamwombea kura, tukazunguka naye kila mahali kutafuta kura mpaka akashinda kiti. Na hata wakati alishinda kiti akajaribu kusumbuliwa sumbuliwa, tulisimama na yeye mpaka dakika ya mwisho, na tukajua huyu ni kijana yetu, anaenda kutupanga na anaenda kushughulikia maslahi yetu kama jamii.
Kotini. Ukweli.
Lakini jambo ambalo linatuhuzunisha sana, miezi 6 baada ya Sakaja kuchukua kiti, tukiangalia kwa appointment zake za CEC Ministries, Mluhya moja peke yake. Tukikuja tukiangalia kwa viti zile zingine za CEOs, wale chief officers, Waluhya wawili peke yake. Lakini ukikuja upate wale ambao walimpinga, ambao sitamani kutaja, wamejaa. Juzi juzi hapa amefanya zile appointment za counties, zile appointment ambazo ni za sub counties, kwa wale watu wamepatia promotion. Mluhya ni mmoja peke yake.
Peke yake.
Kuko na Mluhya ambaye yuko kwa maneno ya welfare pale City Hall, Hudson Kavetsa, ambaye amekaa pale ananyanyaswa usiku na mchana.
Kweli.
Kuko na Mluhya anaitwa Sami Shihanya ambaye alikuwa kwa very lucrative docket ambayo ingetusaidia, ametolewa pale, amewekwa policy. Na tumekuwa tukiangalia hii ni trend, lakini ile ambayo hatuwezi kusamehea sasa, huyu governor Sakaja ameamua kutugusa mahali pa kutumaliza kabisa kama jamii.
Kama Waluhya. Kweli, kweli.
Hakuna vile anaweza kutuambia kwamba county secretary wetu ambaye amekuwa hapo kuanzia miaka zile zingine za Sonko, ambaye ameng'ang'ana, amepanda mpaka ranks, leo hii anaweza kushikana na watu ambao ni wa Azimio ambao wamefanya mpango, wamekuja wamemwangusha pale. Na kitu ya kushangaza ni kwamba due process was not followed. Even though hata kama ni maneno ingine, tukiangalia vizuri sana, mbona komiti ilikuwa na MCAs wa Jaluo peke yake?
Kweli, sema ukweli.
Hii ni witch hunt. Speaker mwenyewe hata hakupatiana nafasi ya wale ambao walitaka kuquestion kwa nini hii mambo imefanyika. Sisi tunamwambia Sakaja, tulizunguka na wewe hata tukiwa na Mheshimiwa Musalia pamoja na Wetangula, walikuwa na kuombea kura hata huko magharibi, walikuwa na kuombea kura kila mahali wakienda. Musalia na Wetangula walikuwa wanazunguka. Wakati umeingia umekuwa na kiburi. Sisi tunakumbuka vizuri sana ulisumbuliwa kwa sababu ya makaratasi. Rais wa nchi William Samoei Ruto, Musalia Mudavadi pamoja na spika wetu Moses Wetangula na Deputy President Rigathi Gachagua wakashughulika mpaka ikabidi umepitishwa na makaratasi yako yakaenda through.
True.
Lakini leo hii Sakaja anadharau rais. Rais akiongea Sakaja anakanusha.
Napinga.
Rigathi Gachagua ambaye ni naibu wa rais akiongea Sakaja anapinga. Musalia Mudavadi alikuwa na majina ambaye alisikizana yapitishwe pale, Sakaja anapinga.
Pinga.
Spika wetu Sakaja anapinga. Sasa juzi juzi hata tumeona kuna maandamano ya Monday. Juzi tu Sakaja amechukua milioni 2 amepatia Babu Owino.
Babu Owino asumbue serikali.
Sisi tunauliza hii milioni 2 ambayo umepatia Babu Owino, mbona haingetumika kusaidia vijana wetu?
Kweli.
Unaona? Sasa sisi tunataka mji ambao tunatafuta Nairobi ambayo watu watapewa ruhusa ya kufanya kazi ama ya kusumbuliwa biashara zao. Kwa hivyo sisi tunaambia Wakenya ambao ni wa Nairobi, mkiona biashara zenyu zimeharibika, mkiona zinaibiwa na sijui nini, jueni Sakaja ndiye ametoa mobilization fee ya Jumatatu, amepatia Babu Owino, na tunajua ameita ule Secretary General wa ODM yule Sifuna, na tunajua ni mipango ya kutaka ku make sure kwamba serikali ya William Ruto haitafanya kazi.
DM Sifuna. Yes.
Lakini sisi tunamwambia kama vijana, kama wanamlembe, kwamba tutahakikisha Serikali ya William Ruto inafanya kazi na inaserve wananchi wa Kenya pamoja na Capital County ya Nairobi.
Yes.
Waluhya hoye!
Oi.
Wana Nairobi hoye!
Oi.
Sisi tunasema kama itakuwa ni mzozo kama hii, basi Sakaja tunakutangazia wewe ni one term.
One term.
Sakaja?
One term.
Sakaja?
One term.
Na hata pengine hii term haitaisha.
Isha. Asante.